Sasa najua, ndiyo maana nina furaha moyoni, ninao wimbo moyoni, wimbo wa sifa. Kabla sijamjua Yesu, sikutambua thamani ya msalaba. Kwangu sasa najua, ndiyo maana nina furaha moyoni, ninao wimbo moyoni, wimbo wa sifa. Amenitwaa jinsi nilivyo, amechukua dhambi zangu zote, amezibeba. Ndani ya Yesu furaha, uzima tele. Ndani ya Yesu amani, kuna matumaini.
Nayo haki
Haki yakaa ndani yake, huongoza daima. Haki yakaa ndani yake, huongoza daima. Amenitwaa jinsi nilivyo, amechukua dhambi zangu zote, amezibeba. Ndani ya Yesu furaha, uzima tele. Ndani ya Yesu amani, kuna matumaini.
nayo haki
Haki yakaa ndani yake, huongoza daima. Haki yakaa ndani yake, huongoza daima. Moyo wangu una furaha, najua sasa mimi ni mtoto wake. Mungu ananipenda, acha niseme walimwengu wasikie, kamwe siachi kusema tena naimba. Moyo wangu una furaha, najua sasa mimi ni mtoto wake. Mungu ananipenda, acha niseme walimwengu wasikie, kamwe siachi kusema tena naimba. Amenitwaa jinsi nilivyo, amechukua dhambi zangu zote, amezibeba. Ndani ya Yesu furaha, uzima tele. Ndani ya Yesu amani, kuna matumaini.
nayo haki
Haki yakaa ndani yake, huongoza daima. Haki yakaa ndani yake, huongoza daima. Amenitwaa jinsi nilivyo, amechukua dhambi zangu zote, amezibeba. Ndani ya Yesu furaha, uzima tele. Ndani ya Yesu amani, kuna matumaini.
nayo haki
Haki yakaa ndani yake, huongoza daima. Haki yakaa ndani yake, huongoza daima. Amenitwaa jinsi nilivyo, amechukua dhambi zangu zote, amezibeba. Ndani ya Yesu furaha, uzima tele. Ndani ya Yesu amani, kuna matumaini.
nayo haki.
Haki yakaa ndani yake, huongoza daima. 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 Haki yakaa ndani yake, huongoza daima.
Ukikutana na mimi alafu ukanisahau, hujapoteza kitu. Lakini ukikutana na Yesu alafu ukamsahau, umepoteza kila nini. Kwa hiyo usimsahau nani? Usimsahau Yesu. Usimsahau Yesu. Na uzima wa milele ndio huu, wakujue wewe Mungu pekee na wa kweli na Yesu Kristo uliyemtuma. Kumsahau Yesu ni kukosa uzima wa milele. Ni wasalimu kwa jina la Yesu katika jioni ya leo. Bwana Yesu asifiwe. Niombe wale ambao waliitikia wito jana, hata kama hujaitikia sana, we njoo hapa. Ikiwa we ni mwalimu wa nyimbo, njoo hapa. Mtunzi, kama unatunga nyimbo, walimu wa kwaya wote, kwaya zote, vijana, ambassador, njoni hapa kwa dakika 2, ninazo dakika 3 za kufanya kitu. Mkikimbia haraka nitafurahi. Walimu wa nyimbo, mahali mlipo, mje hapa tuimbe pamoja. Na kama umetunga wimbo utaniambia ukifika hapa, nitakupa fursa utaimba. Leo natumia walimu wa nyimbo. Na mzee wangu njoo, njoo. Wewe ni mwalimu wa nyimbo wa siku nyingi. Njoo ushike mic. Yes. Mkitembea haraka nitaokoa dakika zangu 3. Walimu wa nyimbo, walimu wa nyimbo. Kwa nini wa kiume tu? Kwaya master, makwaya master nao njoni, maana wamekuwa wachache. Walimu wa nyimbo kwaya zote ndio ninaowataka. Okay. Chukueni mic, hamjachukua mic, test kama zinafanya, tufanye zoezi letu dakika 3 kwa utukufu wa Mungu na kama sehemu ya mianzo ya kipindi changu leo. Wapatie mic. Wapatie mic. Nani ana wimbo aliyetunga kati yenu? Niliwapa kazi jana, wimbo wa madini, dhahabu. Hebu tuwatajie. Aha. Aha. Siwasikii washiriki. Aha. Aha. Okay. Nani ana wimbo? Mzee, mzee anza.
Mimi nilidhani unasema aliyewahi kutunga wimbo wowote.
Wimbo huo wa madini.
Ah.
Okay. Nani, hakuna mwingine mwenye wimbo aliyetunga? Okay, hata aliyetangaza hujatunga. Sasa mtatungia hapa. Mtatungia hapa. Tutaanza na brother hapo, utatunga, sawa? We piga mziki wowote pale, anza kupiga, alafu atatunga wimbo wa madini. Fanya unavyoweza, madini yako manne: dhahabu, fedha, shaba, alafu chuma na udongo. Alafu jiwe lilifuata likapiga. Dhahabu, fedha, shaba. Ukitoka dhahabu unanunua na fedha, shaba, alafu nini? Chuma, then chuma na udongo. Mwisho jiwe likashuka. Ndio mwisho wa historia hiyo. Unabii umeisha. Ukielewa hiyo, mengine yatakuja baadaye. Kesho au kesho kutwa nadhani tutagusia baadhi ya mambo muhimu. Haya, anza kupiga mziki. Wewe utaweka maneno yako. Dhahabu, fedha, shaba, chuma. Vyovyote unavyoweza. Changamsha, badilisha biti, ichangamshe, nataka ya kuchangamka.
Kichwani dhahabu na kifuani fedha, katika shaba chini miguu chuma.
Shaba. Mpe mic hatusikii. Anza upya.
Ameweza.
Hatusikii. Of course nimeona dalili. Ni mwalimu mzuri, tumpe amina.
Ameweza. Amina.
Kichwa dhahabu, fedha, shaba, chuma, udongo. Chuma na udongo. Twende, mpigaji twende. Dakika moja imebaki.
Kichwa chake chuma,
Ba.
Sanamu inaonyesha kichwa chake dhahabu, kifua chake
Aha. Aha. Cha shaba.
cha
Beti la pili, twende. Mpe maiki, endeleza, endeleza beti la pili. Ni wimbo huo huo. Tunaimba madini. Wewe fuata huo mziki, tunga wimbo. Bwana Yesu asifiwe. Kuhusiana na Daniel. Twende, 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 jaribu. Mkishindwa mimi nitatunga wa kwangu. Unataka apigaje?
Kichwa ni dhahabu, kifua ni fedha,
Ehe. Amina. Tuwape amina. Labda unabii unawashinda. Hebu tungeni wimbo mnaojua. Nawapa dakika moja. Huo tutatunga beti la kwanza, la pili, la tatu, alafu tunaondoka. Ah, twende pianist. Piga biti yoyote. Nione Roho atakavyowaongoza. Punguza sauti.
Kubwa, kichwani dhahabu, kichwani
Amen. Mhm.
kiunoni shaba, miguu ya chuma, nyayo ni chuma, nusu
Wow. Pungieni mikono jamani.
Amina.
udongo.
Amen. Amen. Wa mwisho, wa mwisho, twende.
Hilo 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 hilo.
Ameshaokoa. Ameshawaokoa, tuwape amina. Haya, kwa kuwa nyinyi hamjaimba nyinyi wawili, nikisema dhahabu mtagusa. Nikisema dhahabu unagusa, kama ni dhahabu ni hapo unagusa.
Basi hamna shida.
Tunaanza. Weka chini mic. Weka chini mic. Nikisema dhahabu kama ni hapo unagusa. Nikisema chuma miguu. Nikisema chuma udongo, unagusa chini. Haya, tunaanza. Chuma, dhahabu, fedha. Chuma na udongo, fedha, shaba, chuma, dhahabu, shaba, fedha, chuma. Nani anamwigizia mwenzake? Nani anamwigizia mwenzake? Mungu awabariki, mnaweza kwenda. Tuwape amina kubwa. Hiyo ni sehemu ya chemsha bongo kidogo, kukumbuka kwa wepesi baadhi ya vitu katika hili somo la unabii. Na Mwenyezi Mungu awabariki sana. Baada ya kusema hayo, tutaingia sasa kwenye mwendelezo wa vipindi vyetu. Na kabla tujaanza, tuimbe kidogo. Natamani kuwaona watu wote kwenye makao mema mbinguni. Natamani kuwaona watu wote kwenye makao mema mbinguni. Nimeiona, nimeiona njia, njia ya uzima. Nimeiona njia, njia, njia. Nimeiona njia, njia ya uzima. Hata shetani Hata shetani, hata shetani, Yesu atahubiriwa. Tusimame wote kidogo, tujinyoshe, tuombe pia. Tuombe. Baba Mungu, asante kwa rehema na neema unazotupatia dakika hizi chache tunazoenda kuzitumia katika maneno ya unabii. Tunaomba ukafungue mwenyewe unabii huu na tukaelewe na kuufanyia kazi katika maisha yetu leo, katika jina la Yesu, amen. Jana tuliona hivyo vitu muhimu kupitia sanamu, na tuliona kuanzia dhahabu, fedha, shaba, chuma, pia udongo. Waimbaji fulani pia wameimba wimbo, waimbaji wa muungano, wakigusia madini hayo. Na niligusia kidogo kwa habari ya kuanguka kwa ufalme wa Babeli. Na falme zote kama unaandika, ambazo ni tafsiri inayokubaliwa na wengi, ukianza na falme ambazo kuna idea fulani imetolewa kitabu cha Ufunuo sura ya 17 mstari wa 9 hadi wa 11. Msomaji wangu, hebu sasa chukua mic alafu tujiandae kusoma. Utanisomea fungu la 9 la Ufunuo 17 mstari wa 9. Na kumbuka, unabii ni mwendelezo wa falme mbalimbali zinazoinuka na kuanguka, lakini zinapoinuka mara nyingi zimekuwa kinyume na zinawatesa watumishi au watu wa Mungu katika karne tofauti na tofauti tofauti. Nisomee Ufunuo 17 fungu la 9.
Biblia inasema, hapo ndipo penye akili zenye hekima.
Naam. 17 fungu la 9.
Ndiyo. Vile vichwa saba ni milima saba inayokalia mwanamke huyo.
Ndiyo.
Anayokalia mwanamke huyo.
Ndiyo.
Navyo ni wafalme saba. Watano wamekwisha kuanguka.
Vile vichwa saba ni wafalme wangapi kanisa? Soma upya, soma upya.
Hapo ndipo penye akili zenye hekima.
Aha.
Vile vichwa saba ni milima saba anayokalia mwanamke huyo.
Aha. Aha. Ndiyo.
Navyo ni wafalme saba.
Wafalme wangapi? Saba. Aha.
Watano wamekwisha kuanguka.
Watano wamekwisha kufanya nini? Mojawapo ya tafsiri ya unabii huu ni kwamba wafalme, na Biblia inavyosema wafalme ni watawala. Watawala ambao wamewahi kupita na wametawala dunia katika enzi mbalimbali. Ehe, malizia.
Na mmoja yupo.
Watano wamekwisha kupita.
Na mmoja yupo.
Mmoja yupo.
Na mwingine hajaja bado.
Mwingine hajaja bado.
Naye atakapokuja, imempasa kukaa muda mchache.
Naye atakapokuja, Imempasa kukaa muda mchache. Kwa kifupi hapo Yohana wakati anaandika, Biblia inasema wafalme watano walikuwa wamekwisha kufanya nini? Kupita. Mmoja alifanya nini? Alikuwepo. Kama tuko pamoja nipungie mkono. Sasa wafalme watano ambao wamekwisha kupita ni wapi? Na mmoja aliyekuwepo ni yupi? Anayeandika huyu anaandika kitabu cha Ufunuo ambacho kiliandikwa wakati wa utawala wa Roma. Na huo ndio ufalme uliokuwepo. Kwa lugha nyingine, ufalme uliokuwepo ni Roma. Waliopita watano, historia inaonyesha baadhi ya falme ambazo zilipita katika ulimwengu huu na walitawala, na katika kutawala kwao waliwatesa watu wa Mungu katika vizazi hivyo na kuwafanyia mengi katika utumishi wao. Kwa kifupi ni kwamba utaanza kuangalia kipindi cha Misri. Misri ulikuwa ni utawala uliowatesa Waisraeli na uliwatesa kwa miaka ya kutosha, na baadaye walipata wokovu, lakini ni utawala ambao ulikuja kuangushwa na watu wa Asiria. Asiria ambayo niliigusia jana, na ukipata ujue hizo habari, Waashuru walimshusha Misri miaka ya 664, na akiwa katika vilele vyake Misri naye aliangushwa, baadaye akakosa nguvu kama alivyokuwa navyo hapo awali. Nahum sura ya 3 mstari wa 8 utapata maelezo ya moja ya miji mikubwa ya Misri iliyoangushwa na kupigwa na Ashurbanipal kutoka utawala wa Asiria. Na hivyo basi Asiria ikaingia katika ufalme mwaka wa 612, wakatawala na wakawa tishio kwenye ulimwengu kiasi kwamba waliwateka mpaka Waisraeli mwaka wa 722, na vitu viliendelea hivyo, wakawa ndio viongozi wakuu mpaka mwaka wa 612 ndipo walipoanguka, na anguko lao lilikuwa kubwa, lilitabiliwa. Na nilikwambieni jana, mji mkuu wa Asiria unaitweje? Mji mkuu wa Asiria ulikuwa unaitweje? Nani anakumbuka? Hebu sema Ninawi. Ninawi ndio ulikuwa mji mkuu wa Asiria. We unaposoma kisa cha Yona, elewa alituma kwenda kuwahubiria maadui, mabepari ambao walikuwa wanalipa kodi kwao, wakorofi. Na Yona alitumwa akakimbilia Ninawi, lakini baadaye si alienda Asiria. Na alienda Ninawi akahubiri. Alipohubiri watu waliitikia wito, wakatubu dhambi, wakasamehewa. Lakini historia inaonesha baada ya muda walirudi. Baada ya muda walirudi katika hali yao mbaya kwa sababu ya kiburi. Na ndio maana Biblia ikasema huo mji ni mji wa damu. Nahum 3 fungu la kwanza hadi la pili. Nataka nikupitishe haraka kwenye hao wafalme watano waliopita. Nisomee Nahum 3 fungu la kwanza hadi la pili.
Nahum 3 sura mstari wa kwanza hadi wa pili, Biblia inasema, Ole wake mji wa damu,
Nisomee. Ole wake mji wa damu,
umejaa mambo ya uongo na unyang'anyi.
Ndiyo.
Mateka hayaondoki.
Ndiyo.
Kelele za mjeledi,
vipigo haviishi.
Kelele za magurudumu yafanyayo kishindo, Na farasi wenye kuparapara,
vita haziishi. vita haviishi.
Na magari ya vita yenye kurukaruka,
haviishi vita Asiria. Na ndio mahali ambapo aliambiwa Ninawi Yona aende kuhubiri. Hata kama ungekuwa ni wewe, mahali ambapo mijeredi haiishi, utaenda? Sio kazi rahisi, sio kazi rahisi, ni kazi ngumu. Kwa hiyo ndio maana alikimbia. Nahum 1 fungu la 12, soma.
Biblia inasema, Bwana asema hivi.
Bwana asema hivi,
ijapokuwa wana nguvu zilizotimilifu,
ingawa una nguvu sana,
ijapokuwa ni wengi,
ingawa mko wengi,
hata hivyo watakatwa,
lazima nanyi mtakatwa, ufalme wenu utafika mwisho.
Naye atapita na kwenda zake,
na wewe utapita, utakuwa kama Misri alivyopita.
Ingawa nimekutesa, sitakutesa tena.
Na hayo maneno anaambiwa Yuda. Soma fungu linalofuata.
Na sasa nitakuvunjia nira yake,
nitakuacha uwe huru kutoka utumwa wa asili ya Yuda,
nami nitakupasulia mafungo yako.
Nam nita lose chain ambazo umefungwa na asili.
Tena Bwana ametoa amri katika habari zako, ya kwamba asipandwe tena mtu awaye yote mwenye jina lako.
Ndiyo,
Toka nyumba ya miungu yako nitakatilia mbali sanamu ya kuchora.
Kuna kitu nataka muelewe hapa. Yona alituma kwenda kuwahubiria Ninawi watubu. Kama umenielewa punga mkono. Cha ajabu hapa, Nabii Naum anatabiri anguko la Waninawi na ufalme wa Ashuru, lakini cha kusikitisha anaenda kuambia Yuda. Yaani mwenye kosa ni mzee wangu hapa Chacha. Amefanya kosa, lakini naenda kumwambia fundi mitambo kwamba mzee Chacha atafanya nini? Atashushwa. Kwa nini anasema hivi? Manake ni kwamba aonywaye mara nyingi asiposikia atavunjika ghafla, wala hatapata nini?
Dawa.
Walionywa na Yona wakatubu kwa presha na kwa muda mfupi, baadaye wakarudia hali yao. Mungu akasema mwisho wenu umeamliwa. Akatuma na nabii kwenda kuambia watu wa Yuda habari za mwisho wa mji wa Asiria. Ogopa sana hatua hiyo ikikufikia katika maisha yako.
Ukiona Mungu amekuletea mjumbe moja kwa moja, ujue unapendwa na una muda wa toba. Ninawi, mwanahistoria mmoja anasema hivi wa Ugiriki ya zamani, Ninawi ni mahali pale ambapo damu ilimwagika kwa wingi bila hata chembe ya majuto ya dhamiri. Makaburi na minara ya kumbukumbu ya Waashuru Asiria yanaonesha kwa wingi jinsi wafungwa walivyovuliwa ngozi wakiwa hai. Ninawi hiyo, Asiria, Ashuru, kukatwa vichwa, kutundikwa juu ya nguzo au kuning'inizwa kwa mikono na miguu ili wafe, kifo cha mateso ya taratibu. Matendo haya pamoja na ukatili mwingine mwingi usio wa kibinadamu yanafunua tabia ya kikatili ya taifa hili. Maandishi ya kifalme ya Waashuru yalijivunia mara kwa mara idadi ya maadui waliouawa. Yaani wanaona sifa kutoa idadi ya maadui waliowanyoosha. Wafungwa waliotekwa, ilikuwa ni kujivunia, tumeteka wafungwa wengi, au kuhamishwa. Miji iliyochomwa na kuharibiwa, mali zilizoporwa, nchi zilizofanywa jaa, na hata miti ya matunda iliyokatwa na kuangamizwa. Rekodi hizi zinaonesha jinsi watawala wa Ashuru walivyotumia hofu, vurugu na uharibifu kama nyenzo ya kupanua na kudumisha mamlaka yao. Kiburi cha mwanadamu kinapofikia katika kilele, Mungu anatangaza hatima yako. Na ndipo Wababeli walifata mwaka wa 605 mpaka 539, ambapo nikwambia walivamia na mfalme wa Asiria akaamua kusalenda kwa kujiua mwenyewe, na hapo wakafata Wababeli wakiwakilishwa na kichwa cha dhahabu. Misri, Ashuru pamoja na Babeli mwaka wa 605 hadi 639. Babeli hapo ndipo ilipofuata ikiwakilishwa na dhahabu. Na Babeli nayo ilionekana haiwezi kuanguka, maana walikuwa na ubora kiasi kwamba nao walichukua Yuda kama mateka. Ilikuwa mji mkubwa zaidi duniani, kuta zake zilikuwa kubwa sana na jeshi lake lilikuwa na nguvu sana, na iliwakilishwa na madini ya dhahabu. Waandishi kadhaa wanasema kulikuwa na vitu vingi vilivyotengenezwa na dhahabu. Mwandishi mmoja anasema majiji mengi yalipambwa kwa vitu vya rangi ya dhahabu, na katika hekalu lao kulikuwa na mungu aliyekuwa anaitwa Mungu Marduk, na yule mungu ametengenezewa sanamu yake, ameketi kwenye madhabahu ya dhahabu. Hebu sema madhabahu ya dhahabu.
Madhabahu ya dhahabu.
Pastor Manota sema madhabahu ya dhahabu. Ni rafiki yangu huyu. Kulikuwa na madhabahu ya dhahabu ambapo yule Marduk alikuwa ameketishwa pale, naye ni wa dhahabu, juu ya kiti cha dhahabu, meza yake mbele ilikuwa ni dhahabu. Kwa ilikuwa ni dhahabu, dhahabu, dhahabu. Na ndio maana hata wafalme, kitabu cha Danieli sura ya 2, unapoona mfalme ameamua kutengeneza sanamu, anatumia madini ambayo yanawakilisha ufalme wake. Madini hayo yalikuwa nini? Dhahabu. Yalikuwa dhahabu. Na ufalme huo ulikuwa na nguvu kama nilivyogusia jana, lakini mwisho wa siku utakuja kupata ulishindwaje. Katika kitabu cha Danieli sura ya 5. Danieli sura ya 5 utakuta habari ya kisa cha kutisha ambapo mrithi wa ufalme wa Nebukadreza alikuwa katika sherehe maalum, amewafanyia masuria wake, amewafanyia wake zake, na wakati amefurahi na kulewa, wakaamua sasa walete vyombo vya Mungu ambavyo Nebukadreza baba yake, japo anaweza siwe baba yake wa kibiolojia, lakini anaweza kuwa baba yake kama mtangulizi katika ufalme, alivileta kutoka Yerusalemu akavitumia mrithi wa ufalme wa Nebukadreza wa Babeli. Nisomee Danieli sura ya 5 mstari wa 20 na anza 20. Soma Danieli 5 mstari wa 20. Neno la Mungu linasemaje?
Lakini moyo wake ulipoinuliwa,
Moyo wake ulipoinuliwa, Nebukadreza
na roho yake ilipokuwa ngumu,
akafanywaje baada ya kuwa na kiburi?
akatenda kwa kiburi, aliuzuliwa katika kiti chake cha enzi,
Alinyang'anywa kiti chake cha enzi kwa muda,
nao wakamuondolea utukufu wake,
wakamnyang'anya utukufu wake
akafukuzwa mbali na wanadamu.
miaka 7.
Moyo wake ukafanywa kuwa kama moyo wa mnyama, na makao yake yalikuwa pamoja na punda mwitu.
Naam. Akafanyaje?
Akalishwa majani kama ng'ombe, mwili wake ukaloa maji kwa umande wa mbinguni.
Naam. Fungu la 22.
Na wewe mwanawe, e Belshaza,
Wewe mwanae Belshaza,
hukujinyenyekeza moyo wako,
angalizo la kiburi, hukujinyenyekeza
ijapokuwa ulijua hayo yote,
na ulijua yote hayo,
bali umejiinua juu ya Bwana wa mbingu.
umejiinua juu ya Bwana wa mbinguni.
Nao wamevileta vyombo vya nyumba yake mbele yako, na wewe na wakuu wako na wake zako na masuria wako mmevinywea.
Naam. Wamefanyaje?
Nawe umeisifu miungu ya fedha na ya dhahabu na ya shaba na ya chuma na ya miti na ya mawe, wasione, wasioona wala kusikia wala kujua neno lolote.
Ndiyo. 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 Naam.
Na Mungu yule ambaye pumzi yako i mkononi mwake
Pumzi yako i mkononi mwake,
na njia zako zote ni zake,
ni zake. He is in control. Yuko kazini katika falme zote.
hukumtukuza.
Hujamtukuza yeye. Fungu la 24.
Ndipo kile kitanga cha ule mkono
Mkono wa maajabu ukatokea.
kikaletwa kutoka mbele zake,
Ulipokuwa umetokea, anamleta Danieli kutafsiri sasa.
na maandiko haya yameandikwa.
Maandiko yaliyokuwa yameandikwa pale.
Na maandiko yaliyoandikwa ni haya: Mene, Mene, Tekeli na Peresi.
Mwambie jirani yako mene mene tekeli na pelesi. Hayo ndiyo maandishi ambayo kiganja cha mkono kiliandika. Hiki sio kiganja cha kawaida, ni kiganja cha Mungu mwenyewe. Sema amina rafiki yangu. Kiganja cha Mungu ni kiganja ambacho kiliwahi kuandika kwenye mawe katika mlima wa Sinai. Ni kiganja ambacho kiliandika katika kuta za mji wa Babeli. Na kwa kuandikwa hivyo, ufalme wako umepimwa, umepungua, maana umepimwa kwa mizani, umepungua, found wanting, umekutwa umepungua na umevunjwa, wamepewa Wamedi na Waajemi. Kwa lugha nyingine, hiyo siku ilikuwa ni mwisho wa ufalme wa Babeli, sababu hawajamtii Mungu na wametii miungu na wamejiinua kwa kiburi badala ya kumtanguliza Mungu. Historia inaonyesha Cyrus Koresh alivamia usiku huo huo wakiwa kwenye sherehe, akachukua ufalme bila kuvunja ukuta, bila kufanya chochote. Ila kilichomtokea ni mfalme tu aliuliwa na ufalme wake ukatwaliwa. Na historia ina maelezo ya ziada. Wanajeshi walipofika kuta za Babeli, walipouona mto unaingia ndani ya mji, wakachimba mfereji maji yapite pembeni, ili wao waingie mahali ambapo maji yanaingia, na wakavamia ufalme wa Babeli, ukawa ndio mwisho wa ufalme. Misri, Ashuru na Babeli inaanguka. Ukaja ufalme unaowakilishwa na fedha, ambao ni Wamedi na Waajemi. Kifua na mikono ya nini? Kama tuko pamoja nipungie mkono. Kifua na mikono ya nini? Ya fedha. Na hii inamaanisha ni muunganiko wa falme mbili, Wamedi na Waajemi. Lakini tukifika sura ya 7 tutaona wanawakilishwa na dubu ambaye ana mbavu tatu. Hayo ni mataifa matatu ambayo aliyaangusha, zile mbavu tatu kinywani amewaangusha. Na Biblia inasema inuka ule nyama tele, na alikuwa kama ameinuliwa upande mmoja, kumaanisha kwamba kati ya Wamedi na Waajemi mmoja atakuwa na nguvu kuliko mwingine. Na kweli utakuja kugundua Waajemi Walikuwa na nguvu kuliko Wamedi hapo baadaye. Na aliyekuwa mfalme mkuu kwa mujibu wa historia ni Koreshi. Alitawala miaka kuanzia 539 hadi 331. Na katika utawala wake alifanya mambo mengi, ikiwa ni pamoja na kitabu cha Zekaria. Alitoa amri Waisraeli warudi kwao kwenda kujenga upya Yerusalemu. Na huyu anayevunja ufalme wa Babel alitabiriwa na Mungu angalau miaka 150 kabla hajatokea. Isaya 46 mstari ule wa 10. Unaweza kusoma kidogo hapo ili tuweze kugusia hilo.
Isaya 46 fungu la 10.
Aha.
Biblia inasema,
Ndio.
nitangazaye mwisho tangu mwanzo.
Isaya 49 fungu la 10. Hilo nadhani ni lingine. Hebu lisome hata hilo, lisome hata hilo, kuna ujumbe fulani hapo. Soma.
Nitangazaye mwisho tangu mwanzo.
Ndio.
Na tangu zamani za kale mambo yasiyotendeka bado.
Mungu ana uwezo wa kutangaza mambo ambayo hayajatokea tangu mwanzo. Wewe unaweza kutangaza mwisho kupitia mwanzo, lakini Mungu anatangaza mwisho kuanzia mwanzo. Sasa soma Isaya 44 fungu la 28.
Biblia inasema,
44:28.
Ni mwambiaye Koreshi, mchungaji wangu, naye atayatenda mapenzi yangu.
Koreshi Atatenda yaliyo mapenzi yangu. Kwa hiyo ni mtu aliyetabiriwa na Isaya atatenda mapenzi ya Mungu, na ndio maana alifanikiwa bila kutumia nguvu, maana iko hivyo na historia imekwisha kuandikwa. Kwa hiyo falme za wanadamu zinabadilika badilika, lakini pamoja na hayo naye hakukaa milele. Historia inaonesha ufalme wake naye ulifika mwisho, na ufalme uliofuata ni ufalme wa ufalme gani? Uyunani. Ufalme gani jamani? Uyunani. Tutalinganisha mnyama gani anaendana na ufalme wa Uyunani tutakapofika Danieli sura ya 7, na nitatumia dakika kadhaa kuelezea yule mnyama wa kutisha wa ufunuo wa Danieli sura ya 7. Lakini kwa leo, kwa mujibu wa muda, nipende kukazia hili jambo ya kwamba kama tulivyosoma Isaya sura 40 fungu la 31, Mungu anajua mwisho kutoka mwanzo, na ndio maana ana uwezo wa kutangaza mambo yatakayopata ulimwengu kwa kabla hayajatokea. Kabla hayajatokea. Nitaunganisha kesho kwa kifupi falme mbili zilizobaki, na kisha tutaluka kwenda mnyama wa kutisha na tutamalizia na pembe ndogo hapo Ijumaa. Kuna jambo moja ambalo linatia moyo kwetu leo, Waebrania 12:28. Baada ya falme zote hizi zitakapokuwa zimekwisha kupita, ahadi ya Biblia ni kwamba wale wanaomngojea Bwana watapata nguvu mpya, watapaa kama tai, hawatachoka wala hawatazimia. Kwa hiyo pointi ya msingi tunayochukua hapa ni nini? Vurugu zinazoendelea katika ufalme si kwamba Mungu haoni, ila Mungu yuko kazini na anaongoza ulimwengu kutimiza makusudi yake. Cha kufanya nini kwetu? Muogope Mungu wala usiogope wafalme. Kuwa na neema na rehema kwa wengine, maana kwa kufanya hivyo Mungu anatamani kutoa hukumu kwa mtu binafsi. Kuwa na kicho mbele za Mungu, maana kwa kumdharau Mungu baadhi yao walitokewa na hukumu za viganja zilivyoandika katika ukuta. Kuwa mnyenyekevu, Mungu yuko kazini na Mungu anatawala milele na ataiongoza historia kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Namalizia kwa kusema wafalme hao waliotajwa watano wamekwisha kupita, ni hao ambao nimekwisha kukutajia, na Roma ndiye aliyekuwepo. Tutaangalia anayekuja anakaa kwa muda mchache, na Biblia inasema wanane sio wanane, ni mmojawapo wa hao saba.
Manake inaunganisha na yule mnyama ambao jeraha la mauti lilipona. Kwa hiyo ni mmoja wa hao, lakini anakuja kama wanane katika tawala za dunia. Tutamwangalia kwa uzuri katika mwendelezo wa vipindi hivi kesho. Mungu awabarikie. Nitoe dakika 3-4 kwa ajili ya swali ikiwa zipo. Karibuni kwa swali na nyongeza. Kuna mtu ana swali au nyongeza? Basi kama hakuna, niwalike tusimame tuombe. Mfalme wa amani, tunalihimidi jina lako, tunakushukuru kwa kutuonesha baadhi ya mambo machache ambayo umetujalia katika kuangalia falme ambazo zimepita na zinazokuja na masomo ambayo tunaweza kujifunza kwao. Wengi walianguka kwa sababu ya kiburi na kudhani wao ndio wao. Nasi tusifanye hilo kosa, kupitia unabii tukajifunze kwako. Yehova, tunaamini wewe uko kazini, wewe unashikilia historia, wewe unaongoza. Tunaweza kukaa na kutulia hata katikati ya vurugu za machafuko hizi, maana unabii unatoa tumaini. Vurugu zitakuwepo, upepo utavuma, vita vitakuwepo, lakini wanaomngoja Bwana siku moja watapaa kwa nguvu mpya kama tai. Tunatamani tukawe watoto wako, tusaidie kuendelea kujifunza masomo haya kwa siku zilizobakia, na tukaelewe jambo fulani katika makambi haya. Na hili ndilo ombi langu katika jina la Yesu Kristo, amen.